Mbinu ya 23. Mambo matatu ya kufanya ukijikuta katika hali ya kukata tamaa. Kuna wakati mtu unaweza kujikuta katika mazingira magumu sana na kukatisha tamaa maishani mwako. Hii hutokea pale ambapo matukio ya kushindwa ama kufeli kila wakati yanapokuandama, ama pale ambapo kila uliyemtarajia awe msaada anaonekana yuko mbali na wewe, ama wakati mwingine pale ambapo uliweka nguvu zako, pesa zako zote katika jambo fulani kwa matumaini ya kufanikiwa, kisha cha kushangaza unajikuta umepoteza kila kitu. Mazingira kama haya yakitokea, kama mwanadamu wa kawaida, huwa utaanza kusikia maumivu makali, wakati mwingine ya kukutoa machozi, na utaanza kujiuliza swali la kwa nini mimi? Why me? Namkumbuka rais mzalendo wa Burkina Faso, Thomas Sankara, ambaye alimwamini sana rafiki yake kipenzi Blaise Compaore, lakini ndiye alipanga na kutekeleza mauaji yake. Pengine kama angenusurika na kuwa hai, angejiuliza swali hilo hilo, why me? Kwa nini mimi? Namkumbuka Oprah Winfrey ambaye alinyanyaswa kijinsia na kupata ujauzito akiwa na umri mdogo sana. Lazima kuna wakati alijiuliza why me? Najaribu kufikiria juu ya bilionea William Stone. Wakati anauza magazeti mtaani kabla hajafanikiwa, lazima alijiuliza why me? Kwa nini mimi? Najaribu kufikiria juu ya Brian Tracy wakati anafukuzwa na kuambiwa hata kuwa muuza gesi katika kituo, lazima alijiuliza why me? Naamini pia baada ya kushindwa chaguzi 8 na kufeli katika biashara mara 2 na kupooza kwa muda, lazima Rais Abraham Lincoln alijiuliza why me? Swali hili linatokea kwa mfanyakazi ofisini ambaye amejitahidi kufanya kazi kwa bidii. Amekuwa mwaminifu, lakini cha kushangaza wengine wanapandishwa cheo, yeye anaachwa. Swali hili linatokea kwa kijana ambaye alimpenda sana mchumba wake na kujitoa kwa ajili yake, lakini mwisho akasalitiwa. Swali hili linajitokeza pale ambapo umemwamini mtu kwa pesa zako, kumkopesha ama kufanya naye biashara, kisha akakudhulumu. Swali hili hutokea pale unapoona kama mikosi na kuandama. Swali hili utakutana nalo pale ambapo unaona unafanya mema ila kila wakati unalipwa mabaya. Swali linalofuata huwa ni why me? Kwa nini mimi? Ukweli ni kuwa kila mtu katika kuelekea kilele cha ndoto yake lazima atakutana na wakati ambao atajiuliza swali la kwa nini haya yote yananitokea mimi? Lakini watu wote waliofanikiwa kuivuka changamoto hii walifanya yafuatayo. Moja, waliamini kuwa changamoto wanazokabiliana nazo ni za muda mfupi, na wao wakiamua kuzikabili kwa nguvu zote, basi watazishinda bila shaka. Hawakukubali kuamini kuwa changamoto zao zitadumu milele pamoja nao. Waliamini kuwa kama watavumilia kidogo tu, basi watazishinda. Hivyo bila kujali ukubwa wa changamoto inayokukabili leo, ni lazima ufike mahali uamini kuwa ni ya muda. Hata kama imedumu muda mrefu, jambo la kutambua ni kuwa unatakiwa uvumilie zaidi ili kuibuka mshindi. Inawezekana. Pili ni kwa kila mtu aliyekutana na wakati mgumu wa namna hii hadi kujiuliza swali la why me, aliamua kuamini uwezekano wa ndoto na malengo yake zaidi kuliko kuamini katika kutokuwezekana kwake. Kwa maneno mengine, walitambua kuwa katika kila changamoto wanayoipitia kuna njia kutoka hapo, ama kuna jawabu linaweza kupatikana, na usikubali kuamini kwamba haiwezekani kupata jibu la tatizo unalopitia. Usikubali kuamini kuwa shida yako haina majibu. Njia ya kwanza kupata jibu la changamoto inayokukabili ni kuamini kuna jibu mahali. Ukifanya bidii zaidi utalipata. Tatu ni kukataa kujionea huruma unapojikuta katika changamoto hizo. Mara nyingi unapojikuta katika wakati mgumu, ungependa sana kujionea na kuonewa huruma na watu wengine. Watu waliofanikiwa, pamoja na kusikia maumivu, pamoja na kuona mambo yamekuwa magumu, huwa wanaamua kuchukua jukumu la kusonga mbele, kupiga hatua na kukataa kubakia na huzuni. Huwa wanachagua furaha hata katikati ya hali ngumu. Leo hata kama umejikuta katika hali inayosababisha kujiuliza why me, zingatia mambo hayo matatu uliyojifunza. See you at the top.